Jina langu ni Ilikunda Matero ambaye itakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi. Juma hili atakuja katika habari za michezo na burudani. Bila kusahau leo kupo mjadala na utaongozwa naye Samson Charles. Karibu tukuhabarishe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuhakikisha kwamba programu zote zinazotolewa na taasisi za elimu ya juu zinawezesha wahitimu kujiajiri na kuwa na sifa ya ushindani katika soko la ajira kimataifa. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa maonyesho ya vyuo vikuu katika viwanja vya Mnazi Mmoja leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema ni lazima taasisi za elimu ya juu nchini ziangalie mitaala yake na kuimarisha mifumo ya ithibati na udhibiti wa ubora ili kuenda sambamba na ajenda ya maendeleo. Amesema taasisi za elimu ya juu ni lazima ziendane na ajenda ya viwanda na kuvitaka vyuo vyote vilivyofungiwa kwa mwaka mpya wa masomo kurekebisha mapungufu yote yaliyobainika ili waweze kuendelea na dhamira njema ya serikali ya kutoa elimu bora nchini.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuhakikisha kwamba programu zote zinazotolewa na taasisi za elimu ya juu Tanzania zinawawezesha wahitimu kujiajiri na kuwa na sifa za ushindani katika soko la ajira kimataifa. Lakini mbili, kuweka mikakati ya kuinua na kuboresha taaluma zinazotolewa ili zilete tija kwa maendeleo ya taifa letu na dunia nzima kwa ujumla. Tatu, taasisi za elimu ya juu ziangalie tena mitaala yake ili kwenda sambamba na dunia ya kazi inayoendana na ajenda za maendeleo ya kitaifa.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Charles Mwijage amesema kuwa maboresho ya elimu ya vyuo vikuu yanalenga kuimarisha upatikanaji wa wataalamu wa kutosha na ufumbuzi katika sekta ya viwanda.
Mpango wa pili wa miaka 5, dhima yake ni kujenga uchumi wa kuchochea ujenzi wa uchumi viwanda ili kuleta mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu.
Kule mkoani Dodoma, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka vijana wa skauti nchini kutumia mafunzo wanayopata ndani ya chama hicho vizuri, kwani ni nguzo bora katika ustawi wa jamii isiyojihusisha na masuala ya rushwa, ubadhirifu, ufisadi na matumizi ya dawa za kulevya. Miriam Makala anayo taarifa ya undani zaidi.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua maadhimisho ya miaka 100 ya Skauti Tanzania yaliyofanyika kitaifa mjini Dodoma, ambapo amesema kwa sasa Tanzania inakabiliwa na changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili, hivyo ni wajibu wa vijana hao kuhakikisha wanasaidia jamii inayowazunguka ili kujenga Tanzania yenye vijana wazalendo na wachapakazi.
Tangu kilipoasisiwa, chama kilijikita kwenye malezi na makuzi ya vijana, ujasiri, ukakamavu na uzalendo, kuwasaidia watu siku zote na kuzitii sheria na kanuni za nchi. Mambo haya kwa sasa yanahitaji kusisitizwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Aidha, makamu wa rais amewataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na maafisa ardhi kote nchini kuhakikisha wanatenga maeneo ambayo vijana hao watafanya shughuli za uzalishaji kama kilimo na mifugo ili kuwashawishi wananchi wanaowazunguka.
Ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ziangalie uwezekano wa kuwapatia ofisi ili kazi zenu zifanyike kwa ufanisi.
Kwa upande wake, Rais wa Skauti Tanzania ambaye pia ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako amewataka vijana waliopo mashuleni na vyuoni kujiunga na vilabu vinavyoanzishwa mashuleni na kufanya kazi baada ya masomo ili kujiepusha na vishawishi hasa matumizi ya dawa za kulevya.
Niwaombe sana vijana, badala ya kutumia muda wenu kukaa vijiweni ambapo mwisho wa siku inakuwa ni majuto, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.
Naye kamishna mkuu wa Skauti Tanzania Abdul Karim Shah ameeleza kuwa chama cha Skauti kilianzishwa mwaka 1905 huko nchini Uingereza na kufika Tanzania mwaka 1917 kupitia mkoani Tanga, ambapo kauli mbiu yake ni kuwajenga vijana kuwa wazalendo na kufanya kazi kwa bidii kwa maendeleo ya nchi.
Mafunzo ya muda mfupi ambayo yatawajenga vijana uwezo na uelewa kwa mambo mazito Yanayolisumbua taifa letu kama rushwa.
Wakati ukitafakari taarifa hiyo, mwenendo wa nchi 12 za maziwa makuu katika kusimamia amani, usalama, demokrasia na maendeleo umeonekana kutoridhisha kwa kipindi cha miaka 10 licha ya kuwepo kwa juhudi kadhaa za kuondoa changamoto hizo. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Katika mkutano uliokutanisha majukwaa mbalimbali ya nchi hizo uliofanyika jijini Dar es Salaam kwa muda wa siku mbili, imeelezwa kuwa nchi hizo zimekuwa na migogoro ya kisiasa ya mara kwa mara, vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku viongozi wa nchi hizo wakitajwa kushindwa kusimamia utawala bora na kuvunja katiba. Mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, Mzee Joseph Butiku, amesema bado wana kazi kubwa ya kuhakikisha viongozi wa nchi hizo wanaheshimu katiba, akitolea mfano nchi ya Congo DRC, Sudan Kusini, Afrika ya Kati na nchi zingine zenye mizozo ya kikatiba.
Huwezi kusema kuna utulivu wa kutosha, lakini vile vile hali ni nzuri. Hakuna mahala ambako kwa kweli kuna exodus, kwamba kuna vita kali kama ilivyotokea mwaka 1994 kule Rwanda, kwamba watu wanaua wenzao, wanawawinda kama mbuzi, kama kuwaua. Hali hiyo haipo, na hilo la kwanza. La pili, uko mfumo ambao sasa hivi unatumika, watu wetu wana sauti kama hii. Tunakusanyika hapa kujaribu kusema hapo tunafurahi, hapo hatufurahi, na tunaamini kwamba mwisho wa kikao hiki tutasema vizuri, kwa sababu wote wakubwa wako hapa. Kama unavyosema, unavyoona huyu katibu wetu yuko hapa na ameshatuambia kuna ripoti wameshafanya, na mimi nilikaribishwa, tukaenda tukachangia. Haturidhiki na ushiriki wa raia katika kutoa maoni yao, kwamba serikali zetu bado zinawabanabana.
To the age limits of in the constitution to allow
Suala la Rais Museveni wa Uganda kutangaza kubadilisha ukomo wa umri wa urais nchini humo ili aendelee kuwa madarakani halikubaliki, na haya ndiyo yanayoonyesha kuwa bado masuala ya katiba hayaheshimiwi, na sio Uganda pekee, Burundi, Afrika Kati nao hivyo hivyo.
citizens to reject such unconstitutional.
Mtazamaji, ni kumegee siri ambayo itakufanya wewe uwe mjanja zaidi ya wote kwa unaweza kupata taarifa hizi mapema zaidi kuliko mwingine yeyote kwa kuingia www.eatv.tv. Kutumia simu yako tu ya mkononi unapata taarifa hizi kwa undani zaidi. Katika taarifa nyingine, Rais wa Umoja wa Baraza la Maji Afrika AMCO na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Tanzania Mhandisi Gerson Lwenge amezitaka nchi wanachama wa umoja huo kuhakikisha wanatoa michango yao kwa wakati ili kufanikisha kwa haraka utatuzi wa ukosefu wa maji. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na mawaziri na wawakilishi wa nchi wanachama umoja huo waliokutana leo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kufanya tathmini ya kila nchi wanachama na kuona namna gani inavyotekeleza mpango wake wa maji, Mhandisi Lwenge amesema kwamba kama nchi hizo zitachangia kwa wakati fedha hizo, ni wazi kwamba kufikia mwaka 2030 watu wa nchi wanachama watakuwa wanapata maji kwa 100%.
Unajua, kuweka umoja mara nyingi ili watu waweze kufanya kazi, kila nchi lazima ichangie. Kwanza hata hii umoja wa mabaraza wa maji wa Afrika, kila nchi lazima ichangie ili kusudi hili baraza liweze kufanya kazi. Kwa hiyo inaweza kuwa changamoto, baadhi ya nchi wanakuwa ni wazito kuchangia jambo ambalo ni ajenda ya nchi zote za Afrika. Kwa hiyo hilo ni changamoto, lakini kwa sasa hivi nimeona tumekuwa na mwamko mpya toka nimekuwa rais wa maji wa bara la Afrika, watu wameshaanza kuchangia.
Kuhusu uchafuzi wa mazingira, Mhandisi Lwenge amesema kwamba ni vyema watu kutambua umuhimu wa kujenga vyoo bora ambavyo vitazuia uchafuzi wa mazingira na kutunza vyanzo vya maji.
Sisi tumejiwekea lengo la kufikisha 30% kwa uondoaji wa maji taka, lakini pia wananchi wanaokaa vijijini kufuta kabisa swala la kujisaidia kwenye mapori, tunaita open defecation. Kwa hiyo inatakiwa iwe kwa 100%, hakuna Mtanzania anaenda porini. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati hii. Hii Wizara ya Maji inajumuisha pamoja na Wizara ya Afya, lakini washirika wa maendeleo kama UNICEF ndio eneo kubwa ambalo wamejikita.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Baraza la Maji la Afrika AMCOW Dr. Cornelius Kanangire amesema kwa mwaka huu wameamua kuwashirikisha wadau kutoka nchi ya maziwa makuu na mito mikubwa ili kuomba ridhaa ya uzalishaji maji kwenda kwa nchi zenye uhaba wa maji safi na salama.
Wale wana maziwa, hiyo mabonde ya maziwa na mito hapa kwa bara la Afrika, wao pia wana program kubwa sana ya development kwa hiyo sekta zao, na kama hatufanye kazi nao result itakuwa ndogo.
Tunahimizwa kushukuru kwa kila jambo, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe na kwa niaba ya familia yake amewashukuru Watanzania wote kwa jinsi walivyoshiriki kumfariji kwa kumchangia na kumtia moyo kipindi chote cha msiba wa marehemu mke wake Lina Mwakyembe. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Akitoa shukrani hizo leo nyumbani kwake Kunduchi jijini Dar es Salaam, Waziri Dr. Mwakyembe amesema kwamba umoja ulioonyeshwa kwa kipindi chote cha msiba wa mke wake uishi kwa kila Mtanzania bila kubaguana itikadi wala dini.
Kwa upendo na ushirikiano mkubwa walionipa mimi na familia yangu katika kuomboleza kifo cha mke wangu na baadaye katika mazishi yaliyofanyika wilayani Kyela. Nimerejea Dar es Salaam kutoka Kyela ambako tumempumzisha marehemu, nikiwa njiani kuelekea kwenye kituo changu cha kazi Dodoma. Ningependa kumshukuru kila mtu aliyeshiriki katika maombolezo na mazishi ya marehemu kwa jina, lakini si rahisi kufanya hivyo kutokana na umati mkubwa wa watu waliohusika ambao wote tunawaenzi. Kwa niaba ya familia nitoe shukrani chache tu za pekee za uwakilishi, kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mchango wao mkubwa katika kumuuguza marehemu wakati wa uhai wake. Aidha, nawashukuru viongozi hao waandamizi wa nchi pamoja na Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tupate kukujuza zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Ni kosa kwa mtu yeyote nchini aliye na fedha ya Tanzania kulazimishwa kulipia huduma ama malipo ya aina yoyote ile kwa kutumia fedha za kigeni.
Je, wajua?
Mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi, ambapo tunaelezwa kuwa huduma ya ukaangaji wa samaki katika soko kuu la samaki la Feri lililopo jijini Dar es Salaam huenda ikakosekana hapo kesho kutokana na kukosekana kwa nishati ya gesi ambayo ndiyo chanzo kikuu cha nishati ya kukaangia samaki sokoni hapo. Njonanje Samuel ameandaa taarifa hii inasomwa na Bazili Mbakile.
Kukosekana huko kwa nishati ya gesi kunatokana na makampuni yanayozalisha na kuuza nishati hiyo kukiuka makubaliano yaliyokuwepo hapo kati yao na wafanyabiashara sokoni hapo kwa kuongeza bei ya mitungi mikubwa ya gesi ambayo hivi sasa inauzwa kwa shilingi 110,000 kutoka bei ya shilingi 75,000 na 80,000 kwa mtungi wenye ujazo wa kilo 38 za gesi. Hata hivyo, kinachowasikitisha wafanyabiashara hao ni hatua ya baadhi ya makampuni ya gesi kumzuia msambazaji aliyejitolea kuwauzia wakaangaji hao gesi kwa bei ya zamani, hatua ambayo ingewasaidia kuwa na nishati ya uhakika katika kipindi hiki cha mpito, wakati pande hizo zikiendelea na majadiliano kuhusu bei mpya.
Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupigia kelele tusaidiwe bei kidogo ipungue kwa ajili ya sisi kama wachoma samaki, kwa sababu sisi tunatoa huduma, hatufanyi biashara, na hilo swala tunashukuru kweli walilikubali. Kwa hivyo huko Swahilini kwa inauzwa bei kubwa, lakini sisi tulikuwa tunapata kidogo kwa maslahi. Yule agenti wetu alikuwa anapewa kwa maslahi. Lakini cha kushangaza, ghafla yule pale wamempandishia bei, anasema bwana, sisi kule bei imepanda.
96,000. Kwa hiyo mimi uwezo wa kukuuzieni kwa bei ya maslahi sitaweza. Mkitaka mnunue 107,000. Kama sisi kwa bei hiyo hatuiwezi, kutokana na biashara yetu sisi tunatoa huduma, tufanye biashara, au sio bwana? Kwa hivyo kuna mtu ambaye yeye alikuwa na stoki zaidi ya mitungi 50 au 100, au sio bwana? Yeye akakubali kutusaidia kwa kuwa mimi nimenunua bei ya zamani, au sio bwana? Mimi nirudisheni hiyo hiyo gharama yangu ya zamani, au sio bwana? Baadaye itapokwisha basi mtapambana na hayo masuala yenu, na wakati mnaomba jinsi gani nani atakuja kukusaidieni. Lakini kwa muda huu mna matatizo ya gesi, nitakusaidieni. Lakini cha kushangaza na yeye vile vile kawekewa, anaambiwa kwa nini wewe umewapelekea wale pale kwa bei nafuu, au sio bwana? Hawa sisi tunataka tuwakomoe.
Kwa wastani mitungi kati ya 20 na 40 hutumiwa kila siku sokoni hapo, na kwamba hatua ya kuongeza bei ya gesi imelalamikiwa kuwa haitowapa faida wakaangaji wa samaki, na kwamba kuna kila dalili bei ya samaki waliokaangwa huenda nayo ikaongezeka ili kufidia gharama.
Lakini sisi kama watu wa huduma wa kukaanga soko la Feri, sisi kazi yetu ni kuchukua mitungi mikubwa, na kwa siku haya majiko yako 48. Kwa siku tunatumia mitungi 48, kila siku tunatumia mitungi 48. Kiwanda gani Tanzania kinatumia mitungi 48 ya gesi kwa siku? Kwa nini sisi tusithaminiwe? Sisi kama sisi mwezi tunatumia mitungi mingapi? Lakini leo tunafukuziwa wateja wetu, na ndio maana kilio chetu cha kwanza tumekuwataka waandishi wa habari kama nyinyi, tuwalilieni. Hatujui nani anasababisha biashara yetu iwe juu ya bei.
Tukitafakari kuhusiana na hilo, halmashauri ya manispaa ya Temeke imejipanga kuhakikisha kunakuwa na matumizi bora ya pesa za mapato zinazokusanywa na manispaa hiyo sambamba na kuongeza makusanyo ya mapato katika mwaka ujao wa fedha. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Manispaa ya Temeke Abdalla Chaurembo ametoa ahadi hiyo katika mahojiano na Hotmix, na kwamba katika mwaka uliopita manispaa hiyo imevuka lengo kwa kukusanya asilimia 86 ya mapato. Chaurembo amesema kiwango hicho ni zaidi ya lengo lililowekwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye ameziagiza halmashauri zote nchini zikusanye mapato sio chini ya asilimia 80 ya malengo iliyowekewa manispaa husika, na kwamba manispaa itakayokusanya chini ya hapo itachukuliwa hatua za kinidhamu.
Katika mwaka wa fedha ulioisha 16/17, halmashauri yetu katika mapato ya ndani tumekusanya zaidi ya asilimia 86 ya malengo ambayo tuliokuwa tumejiwekea, na hii inatokana na wito wa Waziri Mkuu aliyosema halmashauri ambayo haijafikisha asilimia 80 basi itafutwa. Fedha zinazokuja kutoka serikali kuu zinakuja kwa matumizi maalum na zote huwa tunazitumia katika matumizi hayo, ikiwa pamoja na kulipa mishahara ya watumishi na wakati mwingine zinakuja katika kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Naomba nizizungumzie mapato ya ndani. Mapato ya ndani ambayo bajeti iliyopita tumekusanya zaidi ya asilimia 86. Tumetekeleza miradi mbalimbali ambayo imeenda kugusa kero zilizokuwa zikiwasumbua wananchi kwa muda mrefu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za hapa nyumbani. Klabu ya Mtibwa Sugar imesema ipo katika mazungumzo na mlinzi wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Isihaka kwa ajili ya kuweza kuwa naye katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Sport Lady Fatma Rashidi.
Kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema Isihaka yupo katika mazoezi na kikosi hicho kwa ajili ya kumwangalia, huku akiongeza kuwa kikosi chote kipo imara kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbeya City utakaopigwa Agosti 6 mjini Morogoro, pamoja na ushindani wa ligi katika msimu ujao.
Tuko na maongezi nao, na kama una maongezi nao unamkaribisha katika mazoezi, ili kama maongezi ataenda vizuri anakuwa kashapata mazoezi ya kutosha kuungana na wenzake. Huwezi kufanya mtu maongezi wakati uko pembeni. Kwa hiyo maongezi yanaendelea, kama yatafika vizuri nadhani naweza tukawa nao. Kuna vitu vingi nimeviona, kuna mapungufu na mengine faida ya mazoezi ya kufanya pamoja, na naendelea kuyafanyia kazi. Kusema ukweli, wameondoka wachezaji wengi ma key player, kwa hiyo kuna maingizo mengi mapya, kwa hiyo naendelea kuyafanyia kazi ili timu ikae sawa sawa kwa ajili ya ligi kuu.
Shirikisho la soka nchini limevitaka vilabu shiriki vya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili kuhakikisha wanakamilisha zoezi la usajili kwa wachezaji itakayowatumia katika msimu ujao kabla ya Agosti 6 ya mwaka huu. Taarifa zaidi na Sportredi Fatma Rashidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema mpaka sasa hakuna timu yoyote iliyotuma majina ya wachezaji kama inavyotakiwa, ambapo ameongeza kuwa kwa msimu huu hakutokuwa na huruma yoyote kutoka CAF au FIFA kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita.
Usajili mwisho tarehe 6. Lakini mpaka leo nimetangaza juzi, jana, leo bado ukisoma kwenye system TFF kwamba kila TMS manager wana system zao. Mpaka leo watu hawajazi. Hawajajaza wachezaji. Muda umebaki siku 10 tena siku 9. Hatari sana, kwa sababu hatari yake ni kwamba usiposajili wachezaji 18 na kuendelea mpaka 30, maana yake wewe automatically unakuwa umejiondoa kwenye mashindano ya ligi husika. Kwa maana ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, unakuwa umejiondoa. Na kwa kuwa utakuwa umeondolewa, maana yake unashushwa daraja mpaka ligi ya wilayani. Mwaka jana kuna timu hazikusajili, tukazionea huruma, tukaombea CAF, FIFA wakakubali kuongeza siku 3. Safari hii kitu hamna.
Wakati huo huo, TFF kupitia kwa msemaji wake Alfred Lucas limetangaza makundi ya timu zitakazoshiriki ligi daraja la kwanza, ambapo timu kinara kwa kila kundi atakayekuwa na idadi kubwa ya pointi ndiye atakayepanda daraja na kushiriki ligi kuu msimu 2018-2019, huku akizitaka timu za Ashanti United, Friends Rangers, KMC na Polisi Dar es Salaam kuchagua viwanja vitakavyotumika katika michezo pamoja na mazoezi yao.
Sasa ile makundi, kundi A wako African Lyon, yuko Ashanti United, yuko Friends Ranger, yuko JKT Ruvu, yuko Kiluvya United, kuna Mgambo, Mvuvumwa na Polisi Morogoro. Kundi B ziko timu za Coastal Union, JKT Mlale, KMC, Mawenzi, Market, Mbeya Kwanza, Mshikamano, Mufindi na Polisi Dar es Salaam. Na kundi C ziko timu za Alliance, Rhino, Pamba, Polisi Mara, Polisi Dodoma, Transit Camp, Toto Africa na JKT Oljoro.
Mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Elikunda Materu.
Asante sana Jumaidi. Mwezi ujao uchaguzi wa TFF unaanza kufanyika, utafanyika, lakini sasa TAKUKURU naona sasa washaanza kunyosha mkono wao vizuri. Hii ikoje?
Kuna taarifa bwana kutoka Mwanza ambapo majina ambayo yanahusika katika kugombania nafasi mbalimbali za uchaguzi katika shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo kuna taarifa inasema kwamba TAKUKURU mkoani Mwanza yenyewe ikathibitisha na inawashikilia wanafamilia wa soka wakiwemo Shafii Dauda, Almas Kasongo, Elias Mwanjali, katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa chama cha soka Mbeya, kwa sababu wapo katika viashiria vya rushwa na kampeni, kitu ambacho hakitakiwi katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa TFF. Lakini kamanda wa TAKUKURU Mwanza ambaye ndio ametoa taarifa, Ernest Makale, akathibitisha kwamba wanafamilia hao wanashikiliwa toka jana saa 3 usiku na wameachiwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea.
Bado. Okay. Asante sana.
Kwa hiyo ndio taarifa iko hivyo. Ndo kitu ambacho kinatakiwa katika masuala ya uchaguzi, kuhakikisha kwamba hakuna rushwa, ili kiongozi anayekwenda pale awe amekwenda kwa juhudi zake, asiende kiongozi ambaye baadaye anarudisha shukrani kwa wapiga kura ambao amewapatia chochote kitu.
Yeah.
Mwisho wa siku naye atafanya kazi kwa maslahi yake kwa sababu ameshawalipa wale watu.
Asante sana Jumaidi kwa ufafanuzi huo, na vyombo vyenyewe husika vinaendelea kufanya kazi kwa undani zaidi. Mtazamaji, hatuna la ziada. Na kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Jadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Nikukumbushe kuwa hekima iko kichwani na sio machoni. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.